Mimi kwa jina ninaitwa Emmanuel Andrew Winage, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati.
Ndio mchungaji, nadhani wewe ni mwezeshaji katika semina hii ambayo inatamatika mnamo siku ya Ijumaa. Tuambie, toka umeanza darasa hili kama mwezeshaji, unalionaje darasa?
Ya, ni kweli tangu tulipoanza Jumapili iliyopita na hata siku ya leo na siku ya Sabato Jumamosi ijayo tunahitimisha. Kiukweli ni kwamba darasa hili limekuwa ni zuri. Nimekuwa nikisimama katika kipindi cha mwisho cha neno la Mungu, na tangu tulipoanza siku ya kwanza tulipata nafasi ya kuweza kufungua vipindi vyetu kutoka na kupata kutoka na uongozi pia kutoka katika serikali yetu, na kumekuwa na mwitikio mkubwa siku hata siku. Kumekuwa na watu wenye ulemavu wamekuwa wakiitikia wa aina zote, viungo, ngozi na hata macho na masikio. Kwa hiyo wamekuwa na mwitikio mkubwa, na hata huenda wengine hawakuwa na taarifa, lakini kwa mwanzo huu tulipoanza na walipokuwa wakirudi wamekuwa mabalozi wazuri, na kumekuwa na mwitikio mkubwa katika vipindi vyote, na hata neno la Mungu limekuwa likituinua, likituhimiza kuhusiana na upendo miongoni mwetu na namna ambavyo tunapaswa kuishi kwa upendo, tukijaliana na kuthaminiana kama binadamu wa familia moja.
Naam. Wakati darasa hili au semina hii inaanza, mwitikio wa watu ulikuwa ni hafifu, na tunavyoona kadri siku zinavyoenda watu endelea kuwa wengi.
Ndiyo.
Nini siri ya mafanikio? Darasa ni nzuri mpaka kunogewa?
Ya, kwa kweli nadhani kwamba kumekuwa na mvuto mkubwa kutokana na mada ambazo zimekuwa zikifundishwa. Tumekuwa na kiongozi wetu wa serikali ambaye amekuwa akitoa mada kuhusiana na haki za walemavu, namna ambavyo wanapaswa kujiunga katika vikundi wakaweza kufanikiwa. Lakini tumekuwa na mwezeshaji mwingine anayefundisha juu ya ujasiriamali, namna ya kujitegemea. Lakini tumekuwa na neno la Mungu. Haya yote yamekuwa ni kivutio, lakini nilichojifunza ni kwamba wale wanaokuja leo wamekuwa ni mabalozi wazuri kwenda kualika wenzao, na wao hawakosi. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko siku hata siku, na ninaamini ya kwamba tutakapokuja pia kwa awamu nyingine kutakuwa na mafanikio makubwa zaidi, hasa katika mji wa Dodoma ambako kanisa la Waadventista wa Sabato tumeanza kuonyesha namna ambavyo tunajali na kuthamini, na tumekuwa tukifanya hivyo tangu zamani katika ngazi ya kanisa, lakini sasa tumeamua kutoka kuingia katika ngazi ya jamii, kuchangamana na walemavu wa aina zote. Na hata katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati tumeanza huduma za kuweka wakalimani katika kila siku za ibada na nyakati za ibada, ili na wao wanapoingia kanisani wasitoke kapa, wasikie yale maagizo ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyatoa kwa sisi sote walemavu na tusio walemavu.
Tunaelekea kwenye zoezi la sensa kuhesabu watu na makazi. Ukiwa kama kiongozi wa dini, wito wako kwa jamii, lakini vile vile jamii inaishi na watu wenye ulemavu.
Wito wangu ni kwamba tujitokeze. Ni kweli kwamba tunakwenda katika mwezi wa sensa kuhesabiwa. Ni tukio la kitaifa, tukio la kijamii. Wito wangu kwa waumini na Watanzania wote ni kwamba tarehe 23 mwezi Agasti tujitokeze, tuhesabiwe. Hata wenye ulemavu wana haki ya kuhesabiwa. Jamii na familia zenye watoto wenye ulemavu tusiwafiche, watolewe, wahesabiwe, wana haki kama raia wengine wa nchi hii. Na wito wangu ni kwamba hata wale tunaotoa huduma hizo tusiwabague walemavu. Tuwahudumie kwa upendo, kwa namna ambayo ni njema kabisa, maana na wao wana haki ya kuhesabiwa. Na sisi ambao sio walemavu tuwasaidie, tuwawezeshe, ili na wao waweze kupata haki hii inayowastahili kama Watanzania wenzetu.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.